Unajua wachezaji wetu walivyokuwa na changamoto ya maslahi. It's a time now. It's a time now kwenye taifa letu lazima tuweke salary scale. Lazima mishahara ya wachezaji wetu wa ligi kuu, wachezaji wetu wa ligi daraja la kwanza, wachezaji wetu wa timu za taifa wawekewe kiwango cha mishahara. Mheshimiwa Waziri, vijana wetu wanacheza kwa jasho na damu, wanalipwa 200,000 kwenye ligi kuu, wanalipwa 300,000. Hawa vijana wanakuja wanapata magonjwa, wanalazwa hospitalini, tunaanza kuchangishana. Lazima tuweke salary scale ya kwamba mchezaji wa ligi kuu lazima alipwe milioni 1 minimum kwenda juu. Tuna fedha nyingi sana kwenye mpira zinapotea. Tungewasaidia vijana hawa ambao leo hapa kila mtu anapiga makofi amekaa pale juu, lakini do you know how much they get? Wanapata shilingi ngapi? Inawezekana watoto 200,000 mfukoni hawana leo. Lazima kama taifa tufanye mabadiliko ya sera zetu. Sera yetu, umeweka mpango hapa, umeweka mpango hapa, mpango mkakati wa maendeleo ya soka 2022 2032, miaka 10. Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kuingiza, Mheshimiwa Waziri, ni maslahi ya wachezaji wetu. Tutamshambulia Karia, lakini Karia is the best president, amefanya kazi kwa vizuri, anafanya kazi vizuri, ndio maana leo wote tunajivunia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, fanya mabadiliko kwenye hilo.
Asante Mheshimiwa Sanga, kengele ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mwanamichezo, tuendelee kumsupport ndugu yangu na kakangu, all the best.
Na kuhusu viwanja vya bandia.